Mongolia ni moja katika nchi ambazo zinapakana na China, na wengi katika Waislamu walipatikana, na kupatikana kwao ilikuwa madkhali ya kuingia kwao ndani ya Uislamu ni kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu kumjalia mmoja katika wanadawa, wanachuoni wa zama hizo kufanya harakati. Hawa watu walikuwa ni watu ambao wathaniyin, wenye kuabudu masanamu, watu wa Mongolia. Ibada zao ni kuabudia miti, kuabudia masanamu, mabudhi kama hivi ambavyo sasa hivi wapo. Na wao kisirani na nuksi kubwa walikuwa wanayoiona katika maisha yao ni Mongolia kumuona Muislamu barabarani. Kwa sababu alikuwa hakuna Waislamu. Wakimuona Muislamu barabarani, basi siku yake yote imeharibika. Kwa nini? Kwa sababu barabarani leo amekutana na mtu Muislamu. Walikuwa wanachukia sana Uislamu. Akimuona Muislamu basi anarudisha nguvu zake nyumbani, anarudi nyumbani. Kwa nini? Akiulizwa, leo nimeonana na Muislamu, siku zangu zote leo, masaa yangu yote yameharibika, haifai tena kwenda. Anarudi nyumbani, analala. Kama alikuwa ni mkulima, haendi tena kulima kwa sababu hatotoa mbegu tena. Kwa sababu gani? Amemwona Muislamu. Kama ni mfanyabiashara, haendi tena. Kwa nini? Atapata hasara. Kwa nini? Amemwona Muislamu. Muislamu alikuwa akitizamwa kwa mtizamo huo. Mfalme wa nchi hiyo siku moja anatoka na kwenda zake kusaka. Wafalme wana tabia hiyo, hobi yao. Anatoka na silaha zake, yuko juu ya farasi, anarudi. Siku moja akatoka mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme akachukua farasi wake na mbwa wake, katoka kwenda kusaka. Njiani akapita mwanachuoni mmoja, akawa anakwenda kufanya da'wa, akakutana na mtoto wa mfalme wa Mongolia. Yule mtoto kumuona yule Muislamu tu akatema mate, kageuza sura. Yule bwana Muislamu kamuuliza, lima, kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu nimekuona wewe. Nyinyi watu ambao kwamba nuksi inatanda tukikuoneni katika maisha yetu. Hadha kalbi ahsanu minka wa afdalu minka. Unamuona huyu mbwa wangu, anamuonyesha yule mbwa alioandamana naye, huyu mbwa wangu ni bora kuliko wewe. Yule shekhe hakukasirika, akamwambia subiri kidogo, nataka nikwambie kitu. Akamwambia niambie nini tena? Amemshampa tusi zito kwamba yule mbwa alioandamana naye basi ni bora hata kuliko yule mwanachuoni. Na yule mwanachuoni bado anasisitiza, nisubiri nikwambie jambo. Akamwambia sisubiri. Akaona anasisitiza, anasisitiza, akamwambia sema, unasemaje? Akamwambia sahihi ma qult, mambo uliyosema ni kweli kabisa. In mutu ala al-kufr fakalbuka ahsanu minni, kama mimi nitakufa kafiri simtambui Mungu, mbwa wako atakuwa bora kuliko mimi. Walakinani in mutu ala al-iman fa ana ahsanu minka wa min abika wa min kalbika wa min kulli shay. Lakini nikifa mu'min mukhlis lillah, mimi nitakuwa ni bora kuliko mtu yoyote mwingine kama nyie au kama mbwa. Kwa sababu gani? Mtu anapimwa kwa imani. Yule mtoto akashtuka, hakukasirika, akamwambia nikifa muslim mu'min mimi ni bora kuliko mbwa wako, lakini nikifa kafiri, kweli kabisa huyu mbwa atakuwa bora kuliko mimi, kwa sababu huyu hana makosa yoyote. Huyu ni wanyama miongoni mwa na wanyama walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini nikifa katika iman, imani yangu itanifanya niwe bora kuliko mbwa wako. Akamwambia, unaniambia iman? Akamwambia naam. Ni kitu gani iman? Anajiuliza, kwa nini ameniambia akifa katika imani atakuwa mtu mwingine, akifa katika kufri atakuwa mtu mwingine? Akamwambia, in aradta, ukitaka, saashrahu laka ma huwa al-iman, Nitakuhadithia, nikuelezee, nikufafanulie ni kitu gani imani. Nipe wakati wako, nipe muda wako kidogo tu, tukae nikueleze imani ni kitu gani. Chukueni fursa Waislamu, muangalie watu walivyokuwa wanafanya da'wa, wanafanya da'wa vipi. Kamwambia mama, sasa hivi mimi niko katika hali ya harakati, niko busy sana, sina wakati, lakini mimi ni mtoto wa mfalme wa Mongolia. Baba yangu yuko katika hali ambayo pengine kesho kesho kutwa atakufa, mtu mzima sana. Nikishakuwa baba amekufa, nitakuwa mie mtawala, kwa sababu mimi ni waliyul ahd. Akifa baba, mimi nataka uje, nitakukaribisha nyumbani kwangu, nitakukaribisha katika palace yangu. Ishrah li ma huwa al-iman. Ukifika kazi yako moja tu, unieleze hiyo imani ni kitu gani. Ile mzee akakubali, wakaagana. Anasema isna min al-laimon sharaban hulwan. Jana tulikuwa tuna darasa tunasema ukipata lemau au ndimu au mbirimbi ni kali, lakini itengeze iwe juice tamu. Kibaya kichukue upate kukitengeza kiwe kizuri. Kikikushinda kama ni kibaya hakitengezeki, kiachilie mbali. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na hekima kama hizo, na wanachuoni waliofuata baadaye walikuwa wanayapokea kama hayo. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim idfa billati hiya ahsan. Ndio mwendo wa Waislamu. Baba akakaa masikio yake yote kafungua, anataka kusikiliza habari za Mongolia. Kila anaposikiliza habari zake nasikia mfalme bado yupo, mfalme bado yupo, hakufa. Matukio yake alikufa huyu mzee mwanachuoni, mfalme akabakia. Lakini kabla ya kufa akamuita mwanawe, akamwambia, mwanangu, siku kadha nilionana na mwana wa mfalme wa Mongolia, akaniambia mimi ni nuksi kubwa na mbwa wake ni bora kuliko mimi. Mimi nikamwambia nikifa katika iman mbwa atakuwa si bora, lakini nikifa katika ukafiri basi mbwa wake atakuwa bora. Akaniomba ikiwa babake amekufa na yeye ametawala kuwa mfalme, niende nikamhadithie nini imani. Sasa hivi mimi najiona naondoka ulimwenguni, mtoto hajatawala, baba ndo ametawala. Kwa hiyo nakupa wasia. Wasia wangu, akishakufa yule bwana, mtoto akishatawala, nenda kampe salamu hizi, umshereheshe, umfahamishe, umfundishe ma huwa al-iman, imani ni kitu gani? Mtoto akachukua wasia. Tizama wasia wa watoto. Wazee sisi tunakufa, tunaangalia nini katika wasia? Mwanangu, kuna majumba mawili hapa Mlandege, haya usiwadhulumu wenzako, mimi naondoka. Mwera kuna mashamba mawili, kuna moja kule Kisauni. Mwanangu, hawa watoto hawa, we unaangalia mambo ya mali tu. Mwambie angalia wenzako, wape talqin, wape ilmu, wape basata ya manfaa ya dini na dunia, watizame vizuri. Mali tu, watu watizama mali tu. Mmesikia mtu yuko katika sakaratil mauti anatilishwa saini, anaambiwa saini hapa, roho inatolewa na ana saini nini? Watu wanataka mali. Watoto wanakuja kumwambia baba yao, unakufa baba, huyu mwanamke atarithi mali, mwache kabla hujakata roho. Badala ya kumpa talqin baba yao, wanamuencourage atoe talaka asije mama yao wakambo akarithi. Basi sisi mali, mali na sisi. Na ukiulizwa kiasi gani unacho sasa cha mali, hulali wewe kwa kuwaza utamwibia nani, utamkoni nani, utamghilibu nani. Ukiulizwa kiasi gani umepata, hata ukipata utaondoka katika ulimwengu, uache pale kila kitu, zibakie dhambi zimebakia, kila kitu utaacha hapa hapa ulimwenguni. Naam, nabni albuyuta, anasema nabni albuyuta wa hatman tanharu tilka albuyutu wa namut subhana man la yamut. Tunayajenga majumba na mwisho tunayaacha na yanapomoka baadaye yanakufa.
Na tunakufa. Subhana, asiyekufa Mwenyezi Mungu peke yake. Kila kitu tutaacha. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, tutaacha nyuma ya migongo yetu. Allah atuambia nini? Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Walaqad ji'tumuna furada, Suratul Kahf, hakika mumetujia peke yenu mmoja mmoja, hamna chochote, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Mara ya kwanza tuliumbwa vipi? Kharajna min butuni ummahatina la namliku shay'a. Ndio Allah anasema la tamlikuna shay'a, mumetoka katika matumbo ya mama zenu hammiliki chochote, kisha mkamiliki. Kisha wakati wa kuondoka, laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mtatujia hamna kitu vile vile, mmekuja hamna kitu na mtaondoka hamuna chochote katika mambo ya dunia. Amal peke yake ndio itakayobakia. Ndio Allah anasemaje? Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Uhai wa dunia huu ni starehe za kumdanganya mtu, starehe za kumghilibu mtu. Mzee sasa una miaka 80, hebu waza kuanzia mwaka wako wa kwanza mpaka wa 80. Ukivuta katika fikra utafikiria kama dakika tu. Mpaka sasa ulipo hapo unaona wakati wote nimepita mie kama dakika tu au saa. Na ndio Qur'ani kasemaje? Wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa. Siku kiyama kikisimama, makafiri watasema wakiulizwa mmekaa muda gani ulimwenguni, watasema wallahi tumekaa saa moja tu. Kumbe amekaa mtu miaka 100, miaka 80, miaka 90, umri wote unausahau kwa dakika chache, kana kwamba hukuwepo. Ndio starehe zote zina disappear, zote zinapotea, zote tankamishu amama surati, zote unaziona kwamba zinayeyuka na maisha tunaishi sasa. Kwa nini maisha haya uyagombanie? Maisha haya yote machache maana uyafanye ya dhulma tupu. Maisha haya yote machache uyafanye ya khiana, ya ubabe, ya ndani yake unasema nini? Maisha ni saa, ad-dunya saa, ij'alha taa wa nafsu tamaa awidha alqanaa. Anasema mwenye kusema watu wa hekima, dunia ni saa, dunia ni saa moja. Maanake dunia very short life yako, basi fanye very sweet, fanye tamu sana, tamu kwa amal. Ad-dunya saa ij'alha taa, dunia ni saa moja, hiyo saa moja ifanye taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nafsu tamaa, na nafsi ina tamaa, nafsi ina tamaa. Awidha alqanaa, izoeshe kukinai, iambie ya nafsi innama mathalu lhayati dunya kamain anzalnahu minas sama. Iambie nafsi, mfano wa dunia na mambo yake ni kama maji kutoka mbinguni yakanyesha, baadaye ukatoka, baadaye ukakauka, baadaye kila kitu kikaondoka. Iambie nafsi mara kwa mara, uizoeshe mada na darsa ya qanaa. Baba anawahusia watoto wake mambo ya dunia yote. Baba huyu anamwambia, nikifa haraka nenda kwa mfalme wa Mongolia atakayetawazwa, alimhu, mfundishe ma huwa al-iman, kitu gani iman. Naye sasa wasia ukachukuliwa na mtoto, wanarithiana. Mtoto akachukua wasia, akawa naye yatarakabu al-akhbara min Mongolia, anasubiri naye habari kutoka huko, asikie labda kafa baba yule kamtawaza mwanawe. Fatala zaman, zama zikawa refu, yule bwana akawa umri amepewa mrefu, mpaka siku ya siku akasikia kwamba leo mfalme wa Mongolia amefariki, ametawazwa wali wa ahadi yake mwanawe prince huyo ndo amekuwa mfalme sasa. Kafunga safari kwenda kutekeleza wasia wa baba yake. Njiani kakutana na watu mbalimbali, na wote katika nchi hiyo, wengi wao kama si wote, tarikhi inasema Uislamu kana la yaarifu tariqahu ilayhim, hakuna njia, hakuna Uislamu kabisa, wote wanaabudia masanamu. Yule kijana akaja, lakini wanafahamika Waislamu.
Akafika katika nchi ya Mongolia, akaingia, akauliza jumba la mfalme liko wapi, akaonyeshwa. Kaambia unataka nini? Watu wanamuona, wakimuona kila mmoja anafunga pua yake, anageuza, hawapendi Uislamu. Akaambiwa hii ndio nyumba yake. Akaenda mpaka mlangoni, akagonga, akamwambia na salamu za mfalme. Wakamtizama, Muislamu, wewe una salamu gani kwa mfalme wetu? Hebu nenda zako tupishe. Akamwambia mimi na yeye tuna salamu ambazo nimepewa na mzazi wangu walionana nipate kupa. Akamwambia usitusumbue. Wakamuondosha, akamwambia na ukija tena tutakumaliza. Akaondoka. Akaja mara ya pili, akamwambia wewe salamu gani lakini ulizokuwa nazo? Wakamtukana, wakamsukuma, akaondoka. Akaja mara ya tatu. Angalia israri ya kufanya dawa. Tizama ndugu yangu Muislamu, israri ya kufanya dawa mpaka mlango utafunguka. Sio umejaribu mara moja basi. Kuna baadhi ya watu wakipata mashakili basi wanaacha. Ja'alu fitnata nnasi ka'adhabillah. Kuna watu utaka kufanya dawa bila hata ya matatizo, utaka kufanya mambo maanake usipate hata nakdi. Akisikia mtu fulani anamponda, anasema mimi nakufanyia nyie, alafu nyie ndio mnanitukana, mkono nakupeni chakula nyie mnaung'ata, anaachia. Kama mtume angefanya hivyo, sisi leo tusingekuwa Waislamu. Na Waislamu wote wanaobeba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah wanatakiwa wawe na jambo la israr, wawe na jambo la kustrike katika mahali hapo kwa hapo, wanakwenda wanarudishwa, wanakwenda wanarudishwa, wanafanya kwa sababu wanafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka nini? Angalia wale maduati, na kisa tarifa kimetokea cha maduati. Bwana mmoja ameenda kufanya dawa katika hoteli moja kubwa ya kifahari, chumba baada ya chumba, mnakuiteni leo jaula, na watu wa jaula, jaula leo tunaifanya, tunakuiteni baada ya maghrib, kutakuwa na kilma msikiti fulani, atakayependa na kwenda, atakayekuwa hataki basi. Basi wakenda wakaambiwa yuko bwana mmoja hapa katika Waislamu, lakini ndo mtu mbaya, watu wa maasi, watu wa nini. Akasema huyo ndo tunamtaka hasa, yuko chumba namba fulani, mtamweza? Twende. Wakapanda lift wakaenda, wakagonga mlango, kifungua tu anawaona watu wa tabligh, kufungua tu akafunga mlango, akajua hawa ni wale watu wa jaula, akafunga mlango. Wale wakakaa, baada ya kama dakika 25 sio, wakagonga tena mlango, kufungua akawaona tena wale wale, akafunga mlango. Wakakaa baada ya nusu saa wakagonga tena, kufungua katema mate, akawatemea kwenye nyuso zao. Mmoja akapata mate akafuta, akarudi nyuma. Wakarudi tena, wakagonga tena mara ya nne. Walipogonga akamwambia, sasa hivi hatukuja kukupa mambo ya dini, mimi nimekuja unipe zawadi kama ile uliompa ndugu yangu. Yeye umemtemea mate, umempa zawadi kubwa, mimi sijapata, na mimi nitemee siku ya Kiyama, na mimi niwe na zawadi kubwa. Ndugu yangu umempa zawadi, mimi sina, nipe kama ya kwake, tema umate hapa kichwani. Yule akasema, yuko wapi ndugu? Njoo, njoo. Anataka na yeye zawadi. Koo, njoo. Akafungua mlango, anasema wakachukua chai na kahawa yake, akatoa kahawa yake, kawapa kahawa. Haya, mnataka nini? Maana mmestrike tu mpaka mtu nimemtemea mate, nasema nimempa zawadi, aseme. Wallahi ingekuwa mimi na wewe tungekuwa tushaachana naye zamani, mwache. Tushaachana naye zamani. Lakini wale watu walistrike pale pale mpaka yule bwana akaelezwa mambo ya dawa na Mwenyezi Mungu anampa taufiki katika ndimi za watu wengine. Ukisema kitu kinakuwa nur. Kuna sahaba mmoja kutoka Yemen alikuja kwa Bwana Mtume akasikia Qur'ani akasilimu. Baadaye Mtume akamwombea dua katika kabila la Daus, kabila la Saidina Abi Huraira. Kaambia nenda kwenu kafanye dawa, nenda kawafai watu wenu. Akubakia pale alipo Mtume, akafunga safari. Mwenyezi Mungu akamjalia miujiza, ikawa katika macho yake kunatoka nuru. Nuru akitembea inatoka katika macho yake. Akamwomba Mungu dua, akasema ya Rabb, nuru iliyokuwa katika macho yangu watu watanikimbia, nataka uijalie iwe katika mdomo.
Ulimi kwangu. Ikatoka katika macho ikawa katika ulimi. Kaenda kafanya dawa, nuru iko katika ulimi wake. Basi alifanya dawa, fa aslama dausu kulluhum, kabila lote aslamat, likasilimu, wakarudi kwa mtume. Hawa watu wote wamekuwa Waislamu, watu wa Yemen. Mungu ametia nuru katika ulimi wake. Basi wakamueleza yule bwana mpaka akaacha, akaandamana nao, wakaenda msikitini, wakafanya darsa, akapata na yeye kitu. Wanasema baadaye akawa mmoja katika watu wa dawa wakubwa, wanaelekeza watu, baada ya kuwa yeye ni mtu wa machupa na mambo mengine machafu machafu yote. Lakini kama sio kustrike pale pale wale watu, bado ungekuwa wamepotea. Hivi ndivyo watu wa dawa wanavyofanya, wanatukanwa we, lakini bado wamo. Watizameni kanzu zao, bado wamo. Watizameni wachafu, bado wamo. Watizameni hivi, bado wamo. Wanajua wanachokifanya, sio kwamba hawana akili. Sasa hawa wamemsukuma, lakini bado wamerudi pale pale, mwisho wamempiga, kwa sababu wameona huyu anataka kufanya kitu kibaya kwa mfalme. Amekaa huko peke yake anawaza, nifanye nini watu wapate imani. Watu wanakaa wanatafuta imani. Ndugu yangu unayekwenda kusoma Kenya, unayekwenda kusoma Saudia, Misri, Libya, umma unakusubiri huku. Wewe ndugu yangu ulio Marekani, ulio Ulaya, umma unakuhitajia huku. Unatakiwa uwe na manufaa kwa watu. Watu wanakuhitaji manufaa ina yoyote uliyopata uwape na wao. Sio unaenda kusomea shahada upate kuja upate mshahara mkubwa na maisha yao yako. Na shahada siku hizi zinauzwa mpaka hata barabarani zinauzwa vyeti. Tena wanasema unaweza kwenda ukapata mtu ana shahada ya Azhar Sharif, kumbe kainunua, mpaka muhuri wake, mpaka jina la Sheikhul Azhar, kila kitu kiko pale pale, na ametoka Misri. Wapo wengi waliokwenda Misri, watu wanahudhuria class, watu wanakwenda kusoma, yeye anakwenda kwenye hall kumsikiliza Ummu Kulthum na anasema hubbu fen wa anta fen. Ikirudi hapa na shahada lake, kumbe kanunua. Nini malengo yake? Kwa sababu gani? Hataki kuleta manufaa katika jamii. Kakaa nawaza, nifanye nini hawa watu wapate kupokea? Hakuna njia. Aka create njia yake mwenyewe. Kabla alfajri biqalil, akauliza mfalme analala wapi? Akamwambia chumba chake kile pale. Basi ile alfajiri watu wote wamelala, akawa karibu na chumba cha mfalme. Fa atlaqa aladhan, akaadhini pale pale, Allahu akbar, Allahu akbar. Mfalme kanyanyuka. Nani anayeka zogo? Wanaona zogo tu. Nani? Maneno matakatifu. Nani anayeka zogo huyo? Wanajeshi wote wamekakamaa, wanamtafuta. Khudhu, mchukueni, mkamateni. Uriduhu hayya, tena msimdhuru, msifanye chochote, namtaka akiwa hai, nimpe adabu kali. Kenda kakamatwa, wewe unaika kelele hapa, twende. Ile twende ndio anayoitaka yeye, hilo ndilo analolitaka yeye. Kampeleka kwa mfalme, akakaa pale. Mfalme asubuhi amefungwa ule bwana, ametoka kwenye sebule yake, watu wamemfunga, wamemzunguka, kila mmoja anasubiri ishara ya kumkata shingo. Mfalme alipokuja akamwambia, unaweka kelele za nini? Watu wamelala. Akamwambia, siweki kelele, nimekuja, nilitumwa na mzee wangu, na hawa wamenizuia kuja kukupa wewe kile nilichotumwa kuja kukupa. Akamkumbusha, unakumbuka mwaka fulani ulionana na mtu mkazungumza haya, akakwambia akifa katika iman fahuwa khairun min kalbik, akifa katika kufr fakalbuka khairun minhu. Unakumbuka? Ah, nakumbuka. Akamwambia, mchukueni, mpeni chakula, mwekeni sebuleni kwangu, mimi nakuja. Wale watu wakashangaa, mara moja yeye amebadilika, tumpe chakula, tumweke sebuleni kwake, yeye anakuja. Ameenda amekuoga vizuri, amekwenda yule bwana akamwambia, ishrah li ma huwa al-iman, hebu nieleze sasa imani ni kitu gani? Anasema fasala kalwadi, akamwagika kama vile mvua kumweleza ma huwa al-iman, mpaka akasilimu mfalme Mongolia. Na akisilimu mfalme, raia wanasubiri nini?
Hawasubiri kitu, wote wakaslimu. Hivi ndivyo Uislamu ulivyoingia Mongolia. Na muhadithi mmoja katika walimu wetu wa historia alikuwa akituhadithia Islamu namna Mongolia ulivyoingia, akatutolea kisa hiki, na mimi nimekutoleeni. Kwa sababu gani? Ndani kuna ibra kubwa kwetu sisi na kwa wengine watakaotusikia. Khairu nnasi anfa'uhum linnas. Leo watu wa Mongolia, huyu mtu mmoja tu amewafaa, alokuletea la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, miftahul janna, ukawa muislamu kwa ajili yake, kakufaa kwa kitu cha thamani kuliko kitu chochote kingine.